Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnatuangalia. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis. Siku ya leo kwenye Info Roundup tutakuwa na mazungumzo makubwa zaidi. Ni kwamba siku ya jana tulikuwa na mgeni ambaye alikuwa ni mgeni mzito. Mzee wetu Papa Mukuna. Kwa wale ambao wanazungumza Kifaransa, na imani kwamba wamefaidika na mambo mengi sana, kwa sababu mzee kidogo aligusia gusia vitu ambavyo vinaendelea katika nchi ya Congo. Lakini leo hii kidogo tutafanya review, tutagusia gusia baadhi ya matopic kwa wale ambao hawakufaidika na lugha hiyo ya Kifaransa. Tutagusia mawili matatu, na kubwa zaidi ni kwamba siko peke yangu kwenye studio siku ya leo. Tupo watu wengi, kuna ambao tupo hapo Boise, lakini pia kuna ndugu yetu ambaye yupo Texas. Tumeungana naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya majadiliano. So sitopenda kwamba nianze kuwatambulisha, badala yake wao wenyewe watajitambulisha. Tunaona tukaanze upande huu kwamba ndugu yetu unaitwa nani?
Oh, okay. Yeah, mie naitwa kwa jina la Bosch K. Yeah, na sinjo venye tuko na
Nafikiri mic yako kidogo uisogeze karibu na mdomo wako.
nisogeze. Nianze tena.
Yeah, pandisha kidogo kwa juu hivi.
Oh, kidogo.
Yes, alafu usogeze kabisa all the way hivi, kwamba usogeze kabisa karibu na nani?
All the way. Oh, iko kabisa. Oh, okay.
Yes, pale unaona unavyoisogeza ndio sauti sasa unasikia vizuri zaidi.
Okay. Na mimi nasikia. Voilà, voilà.
Yeah.
Okay, alors nilikuwa nasema kwa jina naitwa Bosch K.
Yes.
Yeah, na tuko hapa kabisa mkipindi chetu cha Info Roundup.
Okay. Na pia una labda utatoa kidogo chochote kile ambacho watu watapenda kusikia kuhusiana na historia yako.
Ah, bo in short sina la kusema vraiment.
Lolote lile in short. Yeah.
Kenye mimi naendelea tukuita kuambia batu basi sababu kwa baendelee kujiabonner ku chaîne YouTube yetu ya Red Pro Media na baendelee kutufata sana na baendelee kushare.
Okay. Yeah.
Aha, basi sababu vraiment kwa na share basi sababu bajue ke tutaendelea kubaletea batu.
Yes. Kabisa, yeah.
Donc information itaendelea kuwa ya mingi sana, vipindi vitaendelea, vita stope tena.
Yeah. Naam, na tunaenda upande hapa tuna mgeni pia ambaye tumemwalika kwenye studio siku ya leo.
Yeah, hatuko si wenyewe ni kweli, yeah.
Utaweza kuniintroduce wewe peke.
Yeah,
Mr. Introduce.
Okay.
Yeah, jina lake anaitwa Dania Bedi, eh?
Okay.
Kama jinsi mnavyomuona. Mzee baba, karibu sana kwenye studio.
Nashukuru, nashukuru sana.
Yeah, na tunataka kidogo kidogo utuambie hapa taswira kidogo tu kuhusiana na lolote ile ambayo ungependa tu watu tufahamu.
Na mimi naongezea kwenye mkubwa Bosch alisema, tunaomba mu subscribe, mu share na mu contribute at least, like
Naam. Yeah.
Yeah.
your opinions matters to us, unaona?
Yeah. Ile ni kweli, kama uko na lolote la kusema vraiment utuletee.
Yeah, yote ya kusema yote is your welcome. Yeah.
Yeah, la ambacho nilikuwa nataka kuongezea kwa upande wako ni kwamba nilikuwa nataka watu wajue kwamba wewe ni umegraduate kwenye BSU, Boise State University, kwenye ulikuwa unasomea nini tena?
Yeah. Yeah, ni kweli.
Civil engineering.
Civil engineering.
Wow, yeah. Nilikuwa nishasahau, ni kweli.
Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
yeah, kumbuka sasa mzee.
Dani, nakumbuka bia, yeah. Na nilikuwa nishamwambia, nakuwa proud naye.
Yeah. Kwa hiyo asante sana mzee wangu kwa kufika.
Yeah, nashukuru sana.
Lakini sasa ndio hivyo, tunaenda all the way from Texas. Karibu sana brother.
Yeah, asante sana ndugu.
Naam.
Karibu Jean-Claude.
Asante, asante kwa kunialika.
Aha.
Yes. Yeah,
Yes, sijui unaweza kujitambulisha tafadhali.
kwa majina naitwa Jean-Claude Mauridi.
Naam.
Jean-Claude Mauridi, mimi ni mzaliwa wa Congo, Eastern Congo, niko mtu wa Uvira na nimekuwa hapa Marekani kwa muda wa miaka kama 10 hivi.
Naam.
Mimi ni mfanyakazi na vile vile niko mwanafunzi. Kidogo sasa hivi nasomea nani, niko na karibia kumaliza PhD yangu mu International Relations and Diplomacy.
Yeah.
Yeah, na vile vile nafanya kazi katika shirika za Umoja wa Mataifa. Yeah.
Tunashukuru.
UN.
Kwa hiyo tukuite kwa jina la Jean,
Tumite JC. Mimi naweza kumita Jean-Claude.
Jean-Claude.
kwa sababu unajua nilijiconfuse. Wewe unamuita Justin JC.
Okay. Ah, JC.
Yes, JC, alafu umetuambia ni Jean-Claude.
Ah, naweza kumita JC.
Kwa hiyo nikawa kama vile kidogo najiconfuse.
Yeah, okay. Umwite vile unataka entre JC na Jean-Claude. Mais il paraît ana préféré Jean-Claude.
Nafikiri Jean-Claude mimi ndio nitaizoea.
It's okay. Ana préféré Jean-Claude.
Yeah, brother Jean-Claude, karibu sana.
Ni sawa. Karibu vraiment.
Yeah, nashukuru sana, asante sana kabisa kwa kunialika na nashukuru wasikilizaji wote wenyewe wako wanatufuata kwa saa hizi. Asante sana.
Yes, ni Texas ya maeneo ya wapi?
Yeah. Niko Fort Worth.
Fort. Okay.
Fort Worth ni area moja na nani na Dallas. Kwa mara mingi watu wanasema Dallas sababu tuko Metro City na Dallas.
Okay.
Kwa hiyo tumia hata Dallas ni sawa.
Okay. Okay.
Asante sana. Yeah, brother, jana tulikuwa na ugeni kama vile jinsi tulivyozungumza, na tulikuwa na vitu kidogo ambavyo Papa Mukuna alivizungumzia kuhusiana na nchi ya Congo. Labda tutakuwa tunafanya review na kuangalia jinsi gani tunaweza kuendelea na mada. Kwa hiyo karibu sana kwa kuanza hii mada.
Yeah, en tout cas. En tout cas, merci sana na Jean-Claude, merci tena vraiment kutupatia temps yako juu tuweze kuongelea mambo ya pays yetu.
Pays tunaipenda sana, Congo, la République démocratique du Congo, la RDC, eloko ya makasi. Vraiment merci sana. Alors, jana kama vile Elvis anasema tulikuwa na invité sa vile weye anaitwa Papa Mukuna, invité vraiment ni papa mweko connaisseur. Alors tulikuwa na mposer ma question mbalimbali na alirépondre selon gisi yeye peke anajua, na njo ile ma question tutakuposer nawe leo. Na tulianza d'abord kuuliza santé ya Congo, habari ya Congo, Congo iko je, mambo iko napitikana je Congo kwa leo?
Santé ya Congo kwa leo ni mbovu sana. Santé ya Congo ni mbovu. Sasa hivi hakuna kenye kinaendelea mwa ile nchi, kila kitu kiko hovyo. Wakati tulienda kwenye nani kwa uchaguzi, tunaweka tunapata nani president mpya, kila mkongomani alikuwa na mategemeo sana, tulikuwa na espoir kama basi njoo wakati sasa Kongo inataka kuanza tena na tunataka kuanza maisha upya kama nchi ya kawaida.
Uchaguzi wa 2018 ya?
Na rais mpya alikuja, alianza na maslogan mingi mingi ya mzuri ya état de droit.
Rais mpya manake Felix Tshisekedi, Fatshi, Fatshi Beton.
Felix Tshisekedi, wakati Tshisekedi alikuja, yeah, akakuja na maslogan kusema le peuple d'abord, yani wananchi mbele. Tukasikia nani yeye atakuwa ni nani, état de droit. Basi tukakuwa tunajua kama kweli hapa sasa nchi inataka kuanza, lakini kwa bahati mbaya kuanzia wakati alikamata nani madaraka, pouvoir toka nani wakati alimswear in mpaka sasa hivi hali kwenye iko naenda ulienda inaonekana kuwa vizuri, iko inaonekana kuwa vibaya zaidi, na watu hata wanaanza kutufanya tumkumbuke hata Mobutu mwenye alikuwa naye dictateur na alikuwa anaharibisha nchi vile vile.
Lakini jise ule mzee sasa tulikuwa naye hapa alitupatia exemple moja ile yenye batu mingi wanaletaka ya ile ya verre, ya verre d'eau enye haiyali, eh?
Oui.
So unaona unatia maji mu verre mais usijaze. Akasema kama unaangalia hii verre, kila mtu analetaka opinion yake différemment. Kule atakwambia ke ah, hii verre muko mai kipande, mwingine atakwambia no, hii verre inataka yala. Unaona, donc hein, demi, bon, ali utilisé mu français, n'est-ce pas? Donc half full au bon, na sababu mosi mo na échappé, mais sinon yeye alisema njo vile mambo ya Congo iko, batu wanaonaka différemment, mais aka essayer kuonesha que en tout cas état de droit iko bien leo. C'est leo akaleta un exemple que paka na ba prisonnier leo hii beko na bafungula, alikutaka ba prisonnier banafungwa, mais Fatshi Béton, donc Felix Tshisekedi, président wa pays yetu, alifungula ba prisonnier. Comment wewe unasema ke mambo haina bien? Ile ni état de droit.
Bon, ok, état de droit. Ndakuwa honnête. Na kukuwa honnête intellectuellement nisema kama na reconnaître kama mwanzo ndugu, I mean, President Felix alianza na kulibérer ba prisonnier, akafanya ba exilé comme nani Moise Katumbi wakapata nafasi ya kurudia muinchi.
Yeah, par exemple.
Ya, ile yote sawa, ilikuwa mzuri.
Donc mambo iko sawa.
Mais tunakia kushituka wakati iko na libérer bamoya na yeye ndio natia bengine mu prison, le cas ya Jacques Ndala, le cas ya Henri Magie.
Donc ya ana libéré batu bamoya, Ana libéré batu bamoya, tena anaanza kutia batu bengine mu prison.
Yeah. Tena anaweza tia bengine mu prison na iko nabatia na ile masababu zenye mwenzake alikuwa anafanya.
Est-ce que alibatia bila raison? Exemple ya Henri Magie. Non, tukamata exemple ya Jacques Ndala. Jacques Ndala il paraît alipenda apigane na ba agent de l'ordre bale bakia kunyumba yake.
Jacques Ndala.
Est-ce que unajua vile? Na il paraît alikuwa anasema n'importe quoi.
Bon, kwanza no, tuko mwinchi, tuko supposé kuishi kuwa mwinchi ya état de droit na nchi ya liberté. Na wakati mko mlipea liberté, kila mtu yuko na haki ya kusema gisi anataka. Basi mu état de droit tunakia kuona ile mot inaitwa nani,
Ok, mais juste liberté parce quoi libertinage, hein? Donc hapana kusema ke uko na droit kusema n'importe quoi.
hakuyakuwa libertinage jusque là.
Juu mi par exemple auzi nisemea tu n'importe quoi, nikisirika nikijikuta niko lésé, en tout cas takustaki, hautasema tu n'importe quoi juu tuko mu état de droit. Surtout pas pour le président, hautasema n'importe quoi juu kuhusu président juu tuko mu état de droit. Juu il paraît Henri Magie alikuwa analeta maneno ya kusema ke no, Fatshi abakumuvote ni Kabila alimtiaka pale.
Bon,
Imagine useme bien vile juu ya président. Haina bien, donc banamufunga, c'est avec raison.
Hapana. Mwinchi ya mpei ya droit, kila mtu, kila citoyen iko na droit ya kusema venye anaweza kusema. Eske wakati alisemaka vile il fallait bamuinvite ku justice na bamwambie bana wanasema kama president hawakuweza kumuvote, waliweza tu kumchagua. Eske uko na mapreuve?
Kumunommer.
Mais balendaka directement ku procès na kumcondamner pale pale bila kumpatia temps suffisant ya kusema ke aweze kujitetea.
Oh, c'est vrai, donc. Ok. Ok.
Yeah. Okay, tunakia kuona.
Ah, ok.
Acha niendelee kwanza juu ya hiyo nani état de droit.
Voilà.
Bon, tunakia endelea na situation ke no, okay, walilibérer batu, tuna walilibérer batu.
Watu wengine wanakuwa wanarudia mu prison et puis onenda bakaenda kuarrêter watu wengine wako banaanza kubalibérer nabo bila procès yenye iko juste, na tunakuja kujuta tena wako wanafunga watu wengine na banabakia mu prison miaka na miaka, miaka 2 sasa hivi wengine wako mu prison bila procès.
Kuko mtu mwenye baliweza kulibérer, kuko mtu baliweza alikuwa shafunga banamlibérer bila procès, banamlibérer mu sens ya mbaya yenye apashi kuwa.
Ya ndo ndaenda mara moja ku procès ya 100 jours. Ku procès ya 100 jours kuko watu wenye balikamatiwaka, notamment nani, PDG wa OVD nani, Makabuza na nani na Wenga Makabuza.
Wewe Makabuza we.
Bon, tunakiona mesure de grâce yenye président aliweza kusigner. Makabuza hakukuwa na qualifié mwa ile mesure de grâce, lakini anakia kutoka nje et puis président wanatakiwa kusikia kutoka ku présidence kwamba ye président hakukuwa na kama ule mtu atatoka, mais depuis alisemaka vile joni bakumrudisha mu prison.
Mais bakamwacha nje. Ok.
Yeah, mais ule nani, PDG wa OVD mpaka saizi iko nje ya prison.
Oui.
État de droit, ministre wa nani wa santé Eteni Longondo. Eteni Longondo alikuwa accusé na détournement ya fonds Covid.
Eteni Longondo.
Eteni Longondo tukaona anaenda mprison quelques jours, baada ya hapo wakamutosha mprison na mpaka leo sans suite.
Mais kama tukasema alikuwa accusé, peut-être alikuwa, unaona unaweza kuwa accusé, mais ça ne veut pas dire que uko coupable.
Alikuwa accusé na alikuwa coupable puisque hakuweza kuonesha, hakuweza kunani kuleta argument iko contre accusation ya détournement ya fonds Covid.
Est-ce que juge aliweza kutrancher, juge aliweza kutrancher que non, Eteni Longondo uko coupable, voilà tunakutia en prison?
Oh oui, puisque mpaka pale pesa zenyewe zilikuwa détournées, franga zilikuwa détournées, haziyakuwa na suite, hatuyaiwa ziliendaka wapi, na kama hiyo alikuwa responsable wa ile fonds Covid na hawezi kujustifier wapi kwenye ile kama ni 25 millions de dollars ilienda, ce qui veut dire que anayua kwenye ziko na yenjo responsable wa ile département, yenjo ministre, donc yenjo iko coupable wa détournement ya ile pesa, ile 25 millions de dollars yenye ilipotea mu fonds Covid.
Oh. Donc kwa ile inaonyesha vraiment que état de droit haiendi bien gisi tulikuwa tunawazia sema.
Inaonyesha que directement que état de droit iko ni état de droit, ça dépend na position ya mtu mwenye bako banaiappliquer yako.
Manake kama uko pour président,
Si tu kama uko proche ya gouvernement, kama uko proche ya président, uko na état de droit yako ya kukuachilia tu utoke facilement.
pale utafurahia. Voilà.
Yeah. Kama hauko c'est pour cela uliona watu wengi juu ya kukimbia état de droit balikimbilia kwenda ku Union Sacrée. Ukiingia mu Union Sacrée unaanza kumutapa président Felix, unaanza kumwimbia directement mazambi yako yote nasamehewa, na maana inakuwa sana nafasi ya kuéchapper macrimes.
Hata ulifaka vya mubaya. Alors vile tuko naongea mambo ya état de droit, tuingie mara moya mu histoire Kamerhe.
No, kabla hatujaenda kwa Kamerhe, nilikuwa nataka niongezee Tshisekedi iko na historia kwamba alikomelea katika nchi za Ulaya na anaona jinsi gani kwamba nchi za Ulaya zinaendesha hizi nchi zao kwa sababu ya maendeleo.
Okay, Elvis, iko na question.
Kwa mfano ukiangalia Marekani, hata kama waraia wanaweza kumtukane president namna gani, iwe wana cheo iwe hawana cheo, lakini bado utajikuta kwamba rais ana nao muda, ili mradi ana focus kwa vitu vya msingi. Sasa tunaposema kwamba eti nchi ya Congo jamaa iko anaendelea kujikuta kwamba labda mtu ukimsema vibaya basi anataka kufunga, tunamtofautisha vipi na marais waliopita kama vile akina Mobutu? Kwa sababu ndio vitu ambavyo pia Mobutu alikuwa anawaua hadi watu kwamba wakimsema vibaya inabidi akuue kwa sababu anataka ajiweke kama ni Mungu mtu.
Lakini mi nafurahia parole moja unasema rais hana muda.
Naam.
Sasa unakuta rais wa Kongo yuko na muda, eh? Ukimutukana yako na muda wa kukufungisha, unaonaje?
Ndio.
Kama wa
Kifupi ni kwamba make rais hana kazi nyingine, sababu inakuwa ni kidogo.
Tunamuona anasafiri sana.
Kuna neno naitwa, ndugu, wanaita outrage au chef de l'État. Hiyo neno katika nani vocabulaire ya Congo sasa hivi inakuwa njo neno. Yaani usiseme hata kitu kidogo kwamba saut de mouton zenyewe walisema, wanasema saut de mouton mu projet ya 100 jours, zingine mpaka sasa hazijafunguliwa.
Si polepole.
Jaribu tu kutamka hivyo ku television, unaenda mu prison.
Je sais, est-ce que ma saut mouton yote ifale ijengewe na kumaliziwa pamoja?
État de droit iko.
Si polepole quand même tusha koze tushaona no koze zenyewe ziko déjà zinatumika kwa leo, donc zingine zitakuya polepole.
Okay, 100 jours manake nini? Manake projet zenyewe zitakiwa kuanziwa na kumaliziwa mu 100 jours.
Voilà.
Sasa zingine mpaka zinaenda kwa miaka 2 na hazijafunguliwa.
Ma exemple ya saut de mouton, yani ya pompage, mpaka saa hizi kwanza walifungula na haiyaisha.
Wow.
Na wakati pesa zilitolewa, 400 kama 450 millions ilitolewa juu ya projet ya 100 jours, na ilikuwa itakiwa ikuwe 100 jours, na hiyo 100 jours ilishakapita zamani, lakini hakuna kenye kinaendelea. Usiseme, ukisema tayari wewe unamchukia rais, wewe uko ene, wewe ni unachukia, uko tribaliste, upendi wa Kasai.
Donc il fallait kumfunga vraiment Kamerhe. Voilà, donc il fallait vraiment kumfunga Kamerhe, n'est-ce pas? Juu yeye ndio alikulaka makuta ya projet de 100 jours. Presque 48 millions de dollars.
Il fallait kumfunga Kamerhe na Kamerhe kulaka ile makuta ya projet de 100 jours yeye peke.
Comment ça? Mais juge ba juge baliweza kuprouver que ni ndio alikula tena, d'ailleurs ndio alikuwa auteur principal.
Unasikia ndugu?
Lakini kwanza pale kwenye swala la kumfunga Kamerhe, eh? Nilikuwa nataka kidogo tu kwanza ufafanuzi. Judge kama ameshaamua, kwa sababu kama vile jinsi nilivyosikia jana kwenye conversation kwamba alikuwa amefungiwa miaka 13.
Yes.
Kama judge ameshaamua kwamba huyu mtu ataenda miaka 13, right? Kipi tena ambacho kimekuja kuonekana kwamba no, unajua hatujakuwa na uhakika wa hili swala, kwa hiyo inabidi kwanza jamaa tumtoe kwanza nje, abaki nje.
Ile Jean-Claude anaanza kutuambia nini ilipitikana pale juu Kamerhe mwenyeko déjà jugé pour 13 ans, mais chini ya 2 ans tunasikia Kamerhe banamutosha alors que alikuwa coupable.
Ndio. Ya, tuangalie kwanza nani, tufuate kwanza historia yenyewe. Ukianza kuangalia kuanzia mwanzo wa hiyo procès de 100 jours na mpaka kufikia size, ufate maneno yenyewe Vital Kamerhe alikuwa anasema na maneno yenyewe rais mwenyewe alikuwa anasema, utaona kwenye tunafikia sai ni kitu ambacho kwa wale wajiko kio kina wa surprendre. Sijui ni kwa nini, sababu hivi vitu vyote vilikuwa shakuwa wazi kama tutafikia huko.
Ok.
Tuanze wakati procès ya Vital Kamerhe ilianza. Kwanza procès ya Vital Kamerhe ilianza, haiko nani President Felix ndio alimtia mu prison. Déjà mule mu présidence kulikuwa tayari shida.
Non, haiko président atiaki mtu mu prison, c'est la loi, ni loi ilimutia mu prison, n'est-ce pas? Président.
Sawa, mais nani mwenye alimfungisha?
Aliweza kuchukiza loi donc.
Sawa, toke. Tuseme wakati procès 100 jours ilianza, kama uliona ulikuwa unafuata ile process, sio tulikuwa tunaifuata, wengine tulikuwa tunaacha kwenda kukazi sababu ilikuwa ni masaa za mbaya huku kwetu, lakini tulikuwa tunaifuatilia polepole sana sababu tulikuwa tunajua hasa état de droit inaanza kufanya kazi yake.
Ndio. Ndio tufuate.
Sawa? Tukaona Vital Kamerhe anaingia mu procès. Vital Kamerhe aliingia mu procès, procès kaendelea bien. Wakati fulani Vital Kamerhe akatamka aseme hata banifanye namna gani, sitaongea kitu juu ya president.
Ngoja kwanza kidogo kwanza, ngoja kwanza kidogo.
Na
Unaposema 100 jours, yani ni ile miaka siku 100 za
Yani miezi 3.
siku 100.
president alivyoingia kwenye madaraka.
Yeah, so president anapana promise, anasema
Ah.
Yeah. So yeah.
siku 100,
Ngoja kidogo Jean-Claude.
Naam.
siku 100 nda achieve kitu fulani na fulani na fulani, sio?
Aha.
Ndio siku 100,
Yaani kama miezi 3 tuseme hivi,
Yeah.
miezi 3, sawa.
miezi 3 na siku kama 10 hivi.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Yani sio sheria lakini
Ya, ndio yeye alikuwa anaongelea.
Aha.
Ile ni
me bilianziaka hapa Amerika. President kwanza na sababu jina yake
Kuonesha kwamba miezi 3 anaweza kufanya nini ya maana.
nini ya maana na njo na mkishaona kama miezi 3
Oh, okay.
Yani kitu kenye anaweza kufanya haraka haraka.
anafanya haraka
Haraka haraka,
Na tuliona
haraka na
ndio, yep.
kama hapa Marekani, Joe Biden alikuwa na project ya 100 jours ya kusema watu kama milioni, I mean 75% ya watu wao wameshapigwa chanjo ya COVID.
Wapate vaccin. Na
Yeah.
Yeah, na he came short on that kidogo tu.
walipata, alikosa kidogo kidogo tu lakini.
Yeah. So kwa hiyo ile process ya 100 jours, Vital Kamerhe akasema hata wamfanye nini, I mean, hata sema kitu juu ya president. Na tunaiwa kama nani directeur de cabinet, yani direcab wa rais, wa president yeyote ni yeah, tunamuita ni autorité administrative.
Na yeye ndio alikuwa.
Maanake chochote kile kenye iko nafanya directement rais anakijua.
Eske me ngoni kupresse pale Jean-Claude, unasema chochote kile atakifanya directement rais anakijua, mais aoni kama ile ni préjudice? What if hakukuwa namwambia, afu kama hakuwa namwambia president, afu so anaweza kuta alikuwa anajiona iko autorité, anafanya n'importe quoi bila kuambia president.
Na akifanya hivyo na president hakujua kama iko nafanya hivyo, maana president iko ni mbovu, hawezi leadership yake inashindwa kucontrol mtu ambaye ni yeye amemweka pale na yeye anamwambia fanya A B C D.
Mais kunaweza kuwa uaminifu. Alafu kama mimi nakuaminia Jean-Claude, leo mimi nasema okay, mimi niko president, Jean-Claude utakuwa dircab wangu, mimi nakuaminia tellement que nakujua Dani eko hapa, najua Dani ni eko ingénieur, mimi namwaminia, namwambia najua benye Dani atafanya tellement que mimi namumena, wala Jean-Claude najua be utafanya, mimi nakuaminia. So why, pourquoi nazi tena kukufuatilia fuatilia wala eh? Juu mimi nakuwa nangoa tu nileteni mahabari, okay president nilifanya hivi.
Sawa?
Donc kama nakuaminia sio lazima vraiment nikwambie kila kitu. Donc Kamerhe c'est possible anaweza kuwa alikulaka ile pesa bila kumwambia president.
Ndio.
Ama
Okay, ndugu, kwa uaminifu haimaanishi usikuwe na control kujua nini inaendelea.
Okay?
Naweza nikakuamini, lakini natakiwa nijue kila kitu gisi unakifanya. Ndio sita ku micromanage, sitakuwa naangalia kila kitu, lakini decision kubwa kubwa ambazo zina affect mpango mpangilio ya nchi.
So kwa hiyo unaaminia kabisa hakuna benye Kamerhe alifanya bila president kujua.
Tuko na projet ya 100 jours, wewe rais unajua ni 100 jours ni saa kidogo. Hakuna kenye Kamerhe alifanya bila president kujua, na ile hiyo ni kweli kabisa, na ukifuatilia vizuri kisa mambo ilikuwa inaendeka utakuta kweli Kamerhe alikuwa na agir kufuatana na gisi rais wanasikilizana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pesa ambazo zilipotea mprojet ya 100 jours, President Felix anajua na alikuwa au courant ya hizo pesa.
Okay.
Sawa, tunaendelea. 100 jours inapita tu, tunaruka mara moja, tunasukuma tu, tunashangaa nani rais na ile kutembea tembea yake. Kwanza alifanya miaka kama ngapi anatembea tembea, unaenda na tuoni matunda yoyote.
Na hiyo ndio kitu ambacho tunataka tugusie baadaye hiyo.
Siku moja anasema nini?
Hiyo haikutembea.
Sawa, anasema kwamba anatamka kwamba Kamerhe, anasema kwa Kifaransa Kamerhe c'est un homme correct. Yaani Kamerhe ni mtu kabisa, ni mtu halisi halali, na hii nchi inamuhitaji.
Halali anaaminika. Yeah.
Sasa tujiulize, mimi na wewe, mtu ambaye tayari ameshafungwa, ameshakatiwa kifungo miaka 20 na baadaye ikashushiwa miaka 13, utamwita mtu halali namna gani?
Alisema vile.
Na utasema kwamba angali na kazi ya kufanya mwa hii nchi.
Maybe alipenda.
Mtu angali na kazi ya kufanya mwa hii nchi, songa nimalize. Tayari Kamerhe iko na miaka 16, kwa iko na miaka kama 65 ya kuzaliwa ama 67.
Yake ya kuzaliwa. Okay.
So ukisema angali na kazi ya kufanya, maana yake tuongeze miaka 13, hiyo kazi ya kufanya atakiwa kufanya miaka 70.
Atakuwa na 70.
Jibu ni hapana. Inamaanisha rais alijua nini kitakachotokea.
Okay.
Na hauwezi kuita mtu kuwa correct wakati tayari amesha iko condamné kwamba ameiba.
Mais ile je crois ça alisema vile njo aliprouve kabisa kuonyesha ke yeye akuinterfere mwa ile procès, maana alionyesha kabisa ke na yeye alikuwa contre, bon, akukuwa contre justice mais alikuwa contre gisi batu wanamsemea Kamerhe. Donc c'est comme si président alionyesha tu ke Kamerhe batu walimonea mais akukula ile makuta.
Bon, alionyesha kama justice yetu iko ni mbovu, haikamiliki.
Okay.
Sababu alienda kucontredire justice ambayo anatakiwa yeye ndio kiongozi, yeye ndio commandant supreme.
Bon, hata Amerika binakuwaka.
Wakati justice anasema bwana ni mwizi tunamfunga, kisha unasema ni mtu correct.
Jean-Claude, Amerique, Trump, tukumbuke periode ya Trump.
Unaona contradiction?
Trump alikuwa anafanya kifunga mtu anasema that man is a fine man, yaani yule mtu mzuri. President alikuwa anasema vile, sijui kama unakumbuka.
Yeah, ndio, na president ni mtu kama sisi na iko na opinion zake. Unaona, alipatia Kamerhe hiyo fasi kwa juu anamwamini mu kipersonal au mu kiprofessional kama alitumika naye, sio? Sasa kwa mtu mwenye naaminia kama miaka na miaka mko na history tokea nyuma, kisha inafita muda wanamdanga, either wanasema au alifanya kitu fulani, na kuweye kutokana na history mko nayo unaona kama man, haiko ndio mtu mimi najua, unaona, kisha nipatia kisha unaona ndio mimi nafikiri ndio anapana opinion yake, unaona,
Mic yako mzee baba, mic yako isogeze.
Okay.
mtu mimi najua angefanya kitu fulani, unaona. Ya, inaonyesha kama justice inatumika in my opinion.
No, yeah. Uh-huh. Yani yeye anaonyesha kwa Dani anaonyesha kabisa kama justice ilitumika pale na president kupenda vraiment kuinterfere mu justice. Mais sinon Elvis alikuwa na question, alikuwa anataka ajue juu ya mavoyage ya president. Yo na uko na problem Elvis, uko na
Ya, kwa sababu tumekuwa unajua mara nyingi tunapomwona rais anasafiri safiri, tunajuaga ndio ni kweli kwamba unakuwa unatafuta ma connection, na ma connection mainchi kwa mainchi, kwa sababu zile ma relation diplomatique zije zikuwe strong, eh? Lakini sa tunapoona kwamba hali inazidi kuwa ile ile, inabidi sa watu waanze kuquestionner kwamba kwa nini hizi masafari ziko zinasaidia nini, na ujue kwamba yeye kama rais anapokuwa anasafiri anaendaga na timu, kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambazo anakuwa anazigharimu anapokuwa kwenye ile safari.
Right.
Kitu ambacho zile pesa zinaweza kusaidia miradi mingi sana. Ukiangalia nchi ya Congo, kila kitu ambacho tutasema hapa kiko kibaya.
Tuko na besoin.
Tukienda kwa wanafunzi mambo ni mabaya, tukienda kwenye
Hospitals.
hospitali mambo ni mabaya, mabarabara mambo ni mabaya, swala la anga mambo ni mabaya, mawasiliano mambo ni mabaya, yani umeme mambo ni mabaya, kila kitu.
Mais kama mi nikisema Jean-Claude kufuatana gisi Elvis anasema, mais tulikuwa na mabari kuwa ile mavoyage iliingiza makuta na kaya haraka haraka hapa ilipare Namibia unataka kututumia ma Thomson ile samaki, donc makuta iliingia no alidépenser Mais il paraît kwa makuta iko naingia mu juu ya mavoyage ya president. Wewe unasema nini?
Thompson kutoka Namibia.
Okay.
Mbona si tuko hadi na maocean, tuko na maocean, tuko na mafleuve, tuko na manini.
Yeah, mais hatuna vifaa.
Sawa,
Hatuna vifaa.
Na kingine kuongezea mbele ukuje,
acha na mimi nichangie basi.
Ngoja Dani anataka kuongeza.
ngoja. Na kingine mbele ungie.
Naam.
Sina hiyo masafari ingine si iletea sa vile sai Kongo inatoka mu community fulani ilikuwa inakuwa mu East African Community sai, sio?
Yeah.
United, na hiyo si ni umoja ku ma achievement anafanya. Sijui kama opinion yako ni nini, nitaka kupata opinion yako ni nini?
Donc diplomatie ilitumika. Wewe unasema nini?
Okay, sawa.
Et d'ailleurs wewe unafanya diplomatie, so utwambi kama kuko balifanya wrong mubaya.
Okay, sawa. Sawa, tunaanza na president nani matrip za rais.
Okay?
Bo, kweli rais anatakiwa kusafiri, rais anatakiwa kufanya mawasiliano na manchi zingine, lakini yenye tuliona ya rais wetu Felix alizunguruka sana na matripu zingine zilikuwa za mingi hazina maana. Kweli unapotembea kwenda kama Ujerumani, Ufaransa, unakuwa unapata mapromise ya investors. Na katika mambo ya biashara hakuna investors anaweza pia, kwanza kwa sheria ya Marekani, hakuna Marekani anaweza kwenda kufanya investment mwinchi ambayo corruption bado ipo.
Investisseur.
Hakuna Marekani anaweza kutoka hapa kwenda kufanya biashara na nchi ambayo nani hakuna usalama. So kwa hiyo kwanza Marekani hawawezi hata kwenda hata mmoja wapige magoti.
Yeah.
Na kitu kia kushangaza ni kwamba
Lakini ambassadeur américain, Mike Hammer nadhani ndio jina lake. Mais il paraît kuna nasema mambo mazuri juu ya president na ile mavoyage yake, anasema mambo itakuwa bien, kuna mapromesse ya mzuri.
mambo sawa, Mike Hammer
Na il paraît hata na IMF, Fonds Monétaire International, IMF, FMI. Il paraît na FMI iko na promettre vitu ya mzuri vraiment kwa president. Na uko sûr kabisa ma
sawa, twende kimoja kimoja ndugu. Yeah. So, okay. Wakati wa Marekani hawakuja, I mean, kwanza wakati alikuja Marekani, olea kumpeleka kwenye tena kuona na investors, walimpeleka ende kuona makaburi ya babake ya Hammer. Na mimi narudilia ya mambo ya Mike Hammer Nzita sababu umesema hiyo neno. Mike Hammer Nzita alikala anamzungusha zungusha kwa makaburi ya watu walishaka kufa kwamba anamleta kwenda kuzungumza na ma investors.
No, maybe ni baero américain, baero alimpeleka ni kwenda kuona baero américain.
Sasa inasaidia nini kwenye maendeleo ya nchi?
Felix iko na nini? What does Felix have to do with bairo American?
Aha.
Wakati tunatakiwa kutoa nchi muhali yenye iko ndani. Yeah. Ilitakiwa kwanza apiganishe hiyo mambo ya rushwa, mambo ya rushwa haifanyikisha, na kama tutazungumzia hiyo swala tutalizungumzia kweli, na lenyewe lilikuwa limeanza vizuri na baadaye ilionekana kwamba hakuna kenye kinaendelea. Unasikia bwana? So safari za Felix zilikuwa ni safari kweli zilipita bwingi. Angi safari zingine ilikuwa inatakiwa atume nani, tuko na minister of affaires étrangères, ndio kazi yake. Sasa hivi wa minister yake affaires étrangères wote walionekana kama hawajui kazi, sababu rais alikuwa anajitia fasi yao, na akisafiri hivyo anasafiri na watu zaidi ya 100.
Okay. Mais ça alikuwa anaenda, hakukuwa na safiri nabo. Hakukuwa naenda na ba ministre bake juu matraité sa banasinya. Mnaweza kuona muko mwe bote, mais sa mnataka kusinya matraité na mapays, si ministre mwenyewe kwa ile portefeuille ndio anapasha signer, alors président ata signer. Est-ce que bakona
Sasa kwa hiyo kama hata sinyezi then anaenda kule kufanya nini?
ye président?
Yes, kama aishampatia mtu ministre kwamba ministre fulani ndio kwenye hii kazi fulani.
Bon. Inawezekana habari ambayo nilikuwa nayo, inawezekana Kongo haikuwa tena na confiance nje. So ye president inawezekana alinda njo presence yake juu ilete confiance, batu baseme ah, kumbe mambo iko ya sérieux juu president mwenyewe yuko pale juu kusaidia ma signature ya ma bilatéraux ou soit bilatéral ipitike.
Ma ndugu, mimi sifikiri kama ni kweli. Rais nani, President Felix alituletea lugha za kutuonesha kwamba Kongo ilikuwa ishakuwa nani isolé, haikuwa tena na marafiki. Ile sio kweli. Kongo kweli nani règne ya Kabila ilikuwa ya corruption, ya mauaji na vingine, na wakatilia sanctions wale ambao walikuwa wanahusika na ile serikali. Ila Kongo ilikuwa inafunguliwa kwa biashara na nchi zingine on condition kwamba zile vile vitu kama corruption vikuwe vimesawazishwa, vimewekwa sawa. Unaona? Na wakati Felix aliingia kunani kupouvoir, alitafuta kwenda kurudisha ule urafiki. Lakini alizidisha safari zake na safari zingine zilikuwa ni gharama tupu kwa serikali, ambazo wakati safari yenye rais wa Zambia alikwenda na watu watatu, ye nani Tshisekedi anaenda na watu 123 personnes, waende wafanye nini?
En tout cas, so hatutakukata, bwana Elvis, utaenda kutukumbusha tuko mu kipindi cha
Yes, nilitaka niwakumbushe kwamba hii hapa ni Red Pro Media, wapenzi wasikilizaji, na Kama vile jinsi mnavyotufuatilia kwenye YouTube, mnaweza ukasubscribe pale kwenye channel ya Red Pro Media, lakini kipindi inaitwa Info Roundup.
Round up.
Kwa hiyo tunaendelea kukusanya vyote kwa pamoja na tunaendelea, dakika zetu zinaendelea kututupa sana kwa sababu tunabakia na dakika 18 ya kupiganisha hili swala.
Yeah. Ndio maana.
Kwa hiyo tumeshaelewa kwamba rais anasafiri sana. Yeah? Tushaelewa kwamba rais anasafiri sana, lakini kutokana na muda wetu kuwa mdogo, labda tutakuja tena kulizungumzia hili swala kiundani zaidi kwa wakati mwingine. Labda tugusie sasa kuhusiana na swala la majeshi ambao wameungana saizi wa Uganda pamoja na Congo kwa ajili ya kwenda kuwapiga.
Majeshi. Na Congo.
Lakini tuwakumbushe kwanza watu kwamba kabla ya pale tuliona kwamba kulikuwa mashambulizi ambayo yalitokea Uganda ya watu, baadhi ya watu walikufa, na labda je, ndio chanzo ilianzia pale au majeshi kwenda kuungana kwenda Congo kwa ajili ya kuwapiga wale watu ambao walienda kushambulia Congo, au kuna sababu zingine za wao majeshi kwenda kule?
Yeah.
So information mimi nilipata ni our ADF, ni wanaitwa ADF, ni wa Islamic terrorist, wako sponsored na wa ISIS au wa ISIS kutokea na saa Museveni walikuwa Uganda.
Naam. Yes. Yeah. Naam.
Sasa Museveni akawapiga wakakimbilia Congo.
Congo.
Kukimbilia Congo, sasa wakakuwa na recruit. Sasa waka recruit watu, so wakapiga, ilikuwa bombe tatu so far.
Yeah.
So na ya worst ilikuwa walipiga karibu na department kubwa ya polisi Uganda, karibu na department kubwa, ikaua watu wengi.
Okay.
Sasa ndio Museveni akasema acha tuende tufanye nini? Tuwafuate. Sasa akatia ile coordination na nani?
Tuwafuatilie.
Na Congo, akasema hao watu wako mwinchi yenu.
Na.
Hakuna gisi mie nikie mwinchi yenu. Hakuna gisi, unaona aje sisi tuungane pamoja tutoshe tu hao jamaa tuwatoshe. Ndio jamaa waka nani?
Lakini sijui inawezekana kama njo ilikuwa chanzo chenyewe, lakini kama unafuata mzuri ba FARDC, donc ma force ya Congo, pour longtemps ilikuwa najaribu kupiganisha bale ba ADF ikashindwa. Alors président akaenda kulomba aide. Est-ce que uko na problème na ile Jean-Claude?
Na kabla kwanza kidogo ya kugusia ya kunani, Nataka niwakumbushe tena kitu kingine kwamba ili swala kipindi cha nyuma liliwahi kutokea, ambako ilifikaga muda kwamba kuna wanajeshi wa Rwanda na wa Uganda waliwahi kuungana kwa ajili ya kwenda katika nchi ya Congo, mpaka ikafika kwamba wako wanapiganiana wao kwa wao katika nchi ya Congo, kwamba yani Wanyarwanda na Waganda wako wanapigana alafu yeah.
Yeah. Ilifikaka. Banaita hiyo guerre de 6 jours.
Mpaka saa hii ingaliki saa hii wangaliki napigana mpaka saa hii.
So Jean-Claude, unasema nini?
Sasa unaona hizi style hizi tu tena unajikuta tena wanajeshi tena wa Uganda nao wanakuja na mfumo mwingine.
Watanda.
Je, sio kwamba wanataka kuendeleza vitu ambavyo viliwahi kuwa vile vya nyuma? Karibu sana bwana Jean-Claude.
Ndugu Elvis, asante sana, umezungumzia pointi nzuri sana kwamba kipindi cha nyuma majeshi ya Congo, ya Rwanda na ya Uganda waliwahi kupigana Congo na wakaua raia wetu, na walivyoua raia wetu, waliua raia, walibaka watoto wetu, kila kitu walifanya.
Naam. Naam.
Na mpaka saa hizi kuna process ambayo iko kwenye Umoja wa Mataifa ambako tulikuwa tunaomba Uganda itulipe 10 billion kwa sababu ya hiyo ya huo uhalifu.
Yeah. Ilipe 10 billion.
Ndio.
Sasa mtu mwenyewe mhalifu ambaye ameshakuharibia yule mhalifu, wewe tena unamwalika akuje tena kukusaidia kupigana vita, wakati iko na faida zake mule ambazo zilimtuma.
Yeah.
Alikuja mule kwanza kwa sababu ya faida fulani.
Jean-Claude, batu beko banaleta exemple ya France na Allemagne balipiganaka, mais bashakuwa baalliés leo, baalliés numéro 1 en Europe.
Sawa, France na Alemanya walipiganaka na washaka balie, sawa, tunakubali, lakini walitengenezaka vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa havikwenda sawa, vile vikutuma wanapigana.
Sinasie Fatshi Béton président wetu aliweza kutengeneza.
Sasa hivi ngoja ndugu, sasa hivi sisi kwanza tungali kwenye Umoja wa Mataifa, bado tunasamba, bado tunadai watulipe. Hakuna ambacho kimeshatengenezwa, alafu tena mnaalika wale wale watu ambao walikuja kupigana na kuharibu nchi yako waje tena mara nyingine kuja kukusaidia.
No, ite.
Namna gani unaweza kuona kama unamuita ulikuwa unamuita adui yako tena njoo akikusaidia kupiganisha adui?
Yeah. Anaanza si banasemaka adui yako anaanza kuwa rafiki sometimes.
Kama hata jiunga na ule adui utajuaje?
Alikuwa adui zamani, leo anakuwa rafiki.
Lakini atakuwa rafiki kama unaona atakuwa rafiki kama mmeshamaliza ule ugomvi wenu.
Sawa, haiko kile tuko tunaona.
Je, zile pesa ambazo walikuwa wamedaiwa, washaga zilipa?
Bado.
Hawajazilipa?
Inawezekana kuwa alikuwa anataka kulipa, lakini president ndio alikatala, Fatshi ndio alikatala.
Sawa.
Alikataa kulipa pesa kweli, mabilioni ya pesa zikataliwa kwa lengo gani?
Like maybe tuseme alikatala, lakini
Kwa sababu yeye iko na pesa za kuilipa hiyo, kwa sababu yeye rais anatumikia sisi na zile pesa ni kwa ajili ya wananchi. Tulimwambia akatae, kama unasema vile.
Ndio kusema najua.
Naam.
Ya sawa.
Nafikiri hiyo kesi ingaliki mkoti, sio?
Yeah.
Hiyo. Sana president ku manifesto alitoa, this is just my opinion, right?
Yeah.
Manifesto alitoa, anataka kuendelea na kazi. Na manifesto ku hiyo in order to achieve my goals aliset, Anapashwa hiyo kwanza kesi aitie pembeni, afocus na vitu yasaidie.
Ya focus kwa mambo mengine, kwa mfano Jean-Claude.
Unaona? Vitu ya kutosha marebele mwinchi. Hiyo ni tatizo kubwa sana kutokana kwenye nchi. Sasa wa collaborate na Uganda wanatosha wale warebo. Unaona? Itakuwa kizuri kwa nani?
Na kwa Kongomani.
Kwa Wakongomani huko pale.
Lakini sasa kwa kugusia pale pale, nchi ya Kongo yenyewe pia, Bwana Jean Claude, sorry kama nakuhold sana, lakini nchi ya Kongo yenyewe nayo pia kwanza ina wale waasi wengi sana mpaka saizi, kwa sababu vita zinazoendelea ndani ya Kongo bado zina yani bado ni nyingi sana.
Yeah.
Sasa kuna mfano mmoja hivi ambao upo katika vitabu vitakatifu inazungumza kwamba usitoe uchafu katika jicho la mwenzako kabla bado hujajitoa kwanza ya kwako wewe. Ile nguvu ambayo yeye anaona kwamba anayo saizi ya kwenda kushirikiana na watu wa Uganda kwa ajili ya kwenda kupiga wale wanani, kwa nini kwanza yeye mwenyewe kwanza singehakikisha kwamba nchi yake kwanza iko sawa?
Iko sawa. So Jean-Claude.
Sijui mnanielewa kwanza hapa.
Si ndio? Lakini sasa Uganda iko naingia Mkongo, haiko si Kongo inatoka inaenda mu Uganda.
Yeah.
Ni Uganda ndio ilienda Congo.
Unaona? Uganda inaenda Kongo kumsaidia.
Yaani ni Congo ndio iliita Waganda wakuja.
Mkesi.
Na maybe nimuulize Jean-Claude. Est-ce que ni gouvernement congolais ndio iliweza kuinvite ba Ugandais kuya kwetu bien ba Ugandais balikia bo peke? Juu kama tukifata kisi Elvis alisema kunaweza kuwa kitu ambacho kiliweza ku wanaita ile mwangalie waliweza ku trigger. Yaani juu kulikuwa mamor ku Uganda, mena Uganda anasema mimi nakuya. Ubia ilikuwa ni Felix comme president wa Congo ndio aliitisha ba Ugandais bakuye kwetu.
Ndio, mwenye aliitisha nani armée ya Uganda Mkongo ni President Felix. Na alifanya hivyo illegalement, alifanya haikufuata kanuni za nchi. Haikufuata principe za nchi kwamba alipaswa kuinformer chambre mbili za Sena na kuambia kwamba tunatafuta majeshi iko na kuya, na Sena inabidi ikubali kwamba ndio tunawakubalia wakuje.
Parliament.
Kwanza wakati waliingia, watu walijua kama waliingia na serikali ikapinga ikabisha. Walifanya nani conference de presse. Patrick Muyaya alifanya conference de presse kusema kwamba hakuna majeshi iko na kuya, ni habari zenye ziko social media. Baada ya hapo tunasikia wanaanza kupiga. Na ile Waganda kusema kwamba waliingia sababu ya zile bomu zilipigwa Uganda, ile ilikuwa ni kinani, ni sababu tu. Ile ni sababu tu, sababu nani walituambia kama ADF ndio ilipiga mabombe Uganda? Hakuna hata sababu kauli moja inamesha.
Uganda yo peke.
Na kitu kinatushangaza ni kwamba wakati majeshi yao iliingia, walimaliza tu kuingia, baada ya siku mbili tunaona mara moja ile mpango wa armée ya Uganda kujenga mabarabara nayo inaanza kujenga mabarabara.
Kutengeneza barabara. Yeah, kabla tujafika pale kutengeneza mabarabara Jean-Claude, kuko mtu mmoja niliongea naye juu ya procedure d'abord ya kusema wewe unasema il fallait président aende kulomba permission mu parlement, n'est-ce pas? Mais mtu mmoja niliongea naye akasema président anaweza kulomba permission mu parlement kama se bakongomani ndio tukwenda kupiga Uganda.
Ndio. Yes.
Mais kama tuko tunalomba aide, en tout cas ni président ndio anapasha kuapprécier, anaangalia vraiment niko na besoin ya armée étrangère, so anaweza kubaita bila hata kusignaler parlement.
Yeah, na kingine unataka piganisha adui, sio? Sasa unataka tangaza ku TV, ase tunataka atake adui, iko fazi fulani nenda mwatake. Unaona, hawezi ambia adui.
Ai,
Umeona unapiga adui kisha nenda naambia watu okay, tulifanya hivi kwa juu ya hivi, sio?
C'est ça. On a comprendre Jean-Claude. Donc, kwa kusema
Mimi na comprendre. Sasa adui iko wapi? Wao walijua kwenye adui iko.
Si ndio? Na America, angalia America, ukifuatilia na America, America nayo ilipana information kutokea ile through CIA ilipana information inasema ADF, na hiyo bomu ya Uganda ilisema, na British nayo ilisema, ikasema panaenda piga bomu, lakini hawakujua siku gani.
Hawajui kwenye adui.
Lakini nasema ni ADF inatokea wapi?
Uganda.
Inatokea Uganda.
Oh, l'armée ougandaise.
Yeah.
Ulikuwa unasema
Ile kusema kwamba ndugu, kusema kwamba kwa sababu walikuwa wanatakiwa washtukie adui, ndio maana hawakuinformer parlement, zile ni sababu tu. Kweli walijua adui iko na kama Uganda tulikuwa na hiyo kweli tumetafuta kumuitisha Uganda kwa kutusaidia kupiganisha adui. Ilitakiwa ruhusa ipewe, lakini wasijue wataingia siku gani. Kwa hiyo deja wakati unaingiza armée nyingine mwinchi yako tayari inaitwa nani ile mipaka ya nchi yetu tayari wamesha kuiviole. Hiyo issue inahusu nchi nzima. Kwa hiyo parlement inabidi ikuwe au courant.
Lakini ukitia
So kitu kingine kinatushangaza ni kwamba waliwacha waingie. Sasa hivi mnaambia ndugu zangu, hivyo waliingia, tuna siku watatoka. Leo parlement nani, parlement ya Uganda inasema tunaingia, tutatokaka siku yenye Tutamaliza kupigana na wa ADF.
aha.
Wewe unajua siku tutamaliza kupigana na wa ADF. Walikuwepo miaka na miaka hawajatoka. Yaani wanakuja kabisa na wao, sawa vile Rwanda iliingia ikajikamatia sehemu, Uganda na yenyewe nayo imeingia hivyo hivyo, imechukulia sehemu na inaanza kutengeneza mabarabara ili ianze biashara zake, sababu mipaka kati ya wao wawili Uganda na Rwanda imeshafungwa.
Mais ile mabarabara sini ingali mu profit ya bakongolais, si mte profite juu hamuna hata barabara mkongo.
Kwa tuko na faida gani ya kupewa barabara na Uganda?
Na kitu kingine cha kuongezea pale ni kwamba nimesikia kwamba ile barabara Wakongomani watakuwa wanachukua only 20%.
Uganda nchi masikini.
Yeah, 20%.
Yeah. Yani 20% na alafu 80% inaenda Uganda. Sasa ndo maana yake nini?
Bon.
Hakuna hata faida yote, hakuna hata ujenzi wenyewe wao ndio wataijenga at 80%. Na wanajenga hivyo sababu wako na bidhaa zao, hiyo maragi, miogo, nini ambayo wanasema kwamba kwa kuwa ile Eastern Congo imevunjika, hakuna ulimaji, wanajenga ile barabara ili waweze kuingiza chakula mule mwa ile nchi.
Kuingiza kwa bakongolais, n'est-ce pas?
Na ndio maana hizo haraka zipo, unasikia Sanduku alizungumza kitu fulani kuhusu Congo, kwa kuwa sababu ya Felix kusafiri sana, ndio maana Congo imefungula mipaka na nchi zingine, imeingia mcommunauté ya East Africa.
East Africa.
Community ya East Africa, it doesn't benefit Congo, haifaidishi Congo hata chochote.
Kabisa. Ndio nitaka kuzungumza hivyo.
Kinyume na on the contrary, Congo njo inapoteza, wao ndio wanafaidikia Congo sasa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kuingia katika regional integration.
Si wanafaidikia Kongo sababu bakongomani hatufanyi kitu. Ha? Bakongo.
So why do we go in there? Tuliingia ndani kwa nini wakati hatuna faida yoyote ndani?
Comme ça bale benye beko.
Kwa nini tusijidevelop, tusijisimamishe sisi wenyewe, tujiinue kwanza sisi wenyewe, alafu kwa kuingia mule tuingie na masharti. Sasa hivi Kongo iliingia humo bila hata sharti yoyote, sababu tuko mu position ya faiblesse. Na president hao ni hiyo. Kitu kingine labda nimalizie tu haraka haraka.
Yeah.
Kualika majeshi ya nje nchi yenu wakati tunaitwa nchi ya tisa kwa ukubwa kimajeshi. Arme yetu ni ya tisa mu Afrika.
Yeah.
Kisha uko naalika arme ya Uganda kusaidia kupigana vita, ni humiliation. Ni humiliation tena ya hatari sana.
Est-ce que
Humiliation maana yake niseme udhaifu.
Yaani tunaonekana hatuna nguvu yoyote kabisa.
Okay.
Yaani hatufai katika majeshi yoyote ile ya ulimwengu. Alafu tena lazima nimalizie kumwisho. Walituletea état de siege. Kwamba état de siege wanataka kumaliza vita. État de siege inaendelea, haiishi, wanaleta majeshi mengine. Wakubali kwanza kwamba état de siege imeshindwa, alafu tukubaliane na ndio tualike majeshi ya nje.
No, kukubali Jean-Claude, nadhani kukubali abawezi sema tu okay, mimi nakuja hapa nakubali état de siège iliisha, inashindikana. Ile gisi balifikia na kuomba aide, manake wanakubali kuwa état de siège kabisa ilishindikana. C'est pourquoi balilomba aide kupembeni na banaleta aide juu tupate amani. Pourquoi vraiment ampendi kukua amani ku Congo?
Tunapenda amani sisi wote. Kila mtu anataka amani ikue Kongo. Lakini njia za kutafuta amani zipo, na zile ambazo Kongo nani Rais Felix anapatia haiko ndio njia zenye zitaleta amani Kongo.
Unajuaka
Haiko kwa kualika agresseur akie tena unaleta agresseur akikutafutia amani kweli?
Jean-Claude, kwa kualika agresseur unasema, unakumbuka ile parole mwa enye Mobutu aliwahi kusema juu ya amani ya Congo, inabidi mi naweza nikafanya hata naweza kufanya pact na shetani menilete amani ku Congo. Petre njo benye Felix eko nafanya pact na shetani, si njo ile Uganda.
Kama shetani anatakiwa kupigania sawa. Na ukifanya pacte na shetani, maana unakubaliana na shetani, shetani kuya ufanye hivi na msiku mbili urudie.
Lakini pia tukumbuke,
Uganda imeletwa, hatujue itatoka mule siku gani.
yes, na tukumbuke pia
Au ADF tunawasikia hata
kwamba wao wamekuja pale si kwa ajili ya kusaidia Kongo. Wamekuja kwa sababu ya kupiganisha maadui ambao kama vile wanataka watu waamini kwamba maadui ambao walienda kushambulia nini Uganda.
Nchi yao
Kwa hiyo katika maana kwamba bana mpaka saa hizi bado, kwa sababu wale maadui sidhani kama walikuwa wanatushambulia sisi.
Sana ni wadui wa nani wote wa region yote.
No, na yeah, na walikuwa naua watu wa Kongomani.
Okay.
Ulikuwa unaona mavideo inavuma, wanakata watu mashingo, wanafanya banalunguza ma village. Donc ADF kabisa ni adui ya Congo.
Ukikatala kuwa join wanakuua, yeah.
Donc kuko intérêt que Baugande bakuye kutusaidia.
ni adui. Hapana, eske hatukushindwa? Tuko na majeshi ya kuenea. Ni swala la kusema nini, jeshi yetu tulitengeneze kwanza, alafu tuweze kupigana wale maadui, tuwapiganishe hadi kama ni wa ADF na ni kutoka Uganda, tuwapige mpaka warudie Uganda. Tuko na ule uwezo. Lakini kama majeshi yetu hatuyaifanya restructuration itakuwa ni vigumu. Na nakwambia mkumbuke siku ya leo hii arme iliingia hapa, haitaenda fasi yoyote. Na nitarudilia tena kumalizia kwamba si tuliingiza nani swala la Kamerhe tukumalizia, lakini nataka leo tujue kwamba Kamerhe ametoka mu prison, Kamerhe hatarudia mu prison sasa tuko banalia.
Yeah.
Tuache kwanza kusema Kamerhe ni wa kwetu Kivu na nini na nini. Process yenyewe haikukua ilienda vibaya, na hapa tunaanza saa hizi.
Kamerhe atakuwa na nafasi yake mwa serikali. Sasa gisi nani alisema, President Felix alisema kwamba iko na role mkubwa ya kufanya mwa hii nchi. Tunaanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, Kamerhe atakuwa soit premier ministre ama atakuwa mtu wa maana sana msiku zenyewe zitafuatia.
Ya, tunabakia na
Ndio mtaona kama wao ni vitu vyote walivipanga wenyewe na wanajua nini inaendelea.
voilà.
Nani lumbi ile haziwezi kukulana. Sisi raia ndio tutaumia.
Lumbi la zoezi kukulana. Alors tunabakia na 4 minutes kama utaendelea tena kutukumbusha, tuko na wageni wetu.
Yeah. Nataka tena nikumbushe kwamba hii hapa ni Info Roundup na kwenye mic mimi ni Boss Elvis, lakini vile vile pia tunaye, yeah,
Tuko na Bosch K na tuko na
Dani.
bila kusahau Dani na kwenye,
invité wetu ni Jean-Claude Mauridi, tupata partir ya Texas.
yeah.
Karibu sana tena Jean-Claude Mauridi.
Yes. Yeah, kwa sababu dakika zinatutupa sana na katika vipindi ambavyo vinakuja tunaendelea kuambia watu kwamba ahadi yetu bado iko pale pale kwamba hivi vipindi vitakuwa vinakuja live.
Alors,
Sasa hizi bado tunavirekodi kutokana na bado kuna system bado ambayo tuna state kwanza ikuwe sawa, na lengo letu ni kwamba tunataka tuko tunahakikisha kwamba tunakuletea vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka pale ambapo tutakuwa tunaileta live ni kwa sababu tujihakikishe kwanza kwamba bana vitu vyote vimeshakuwa sawa, na lengo la kuileta live ni kwa sababu na wewe pia uwe na uwezo wa kucomment.
Wewe.
Lakini hata hivi bado unaweza ukacomment na vile vile pia unaweza ukashiriki kwenye kipindi aidha kwa njia ya video au kwa kuja kabisa ndani ya studio kama hivi jinsi unavyotuona. Tumetaka tukuonesha haya yote kwa sababu ya kujua kwamba tunawapokea watu wa aina tofauti, kama vile ndugu yetu Jean-Claude saizi yupo, yeye yupo Texas, eh?
Na uko Texas. Na ya na kama vile tuliweza tena kuba promettre ba téléspectateur betu ke tutakuwa na baleta batu ambao na ma intelligence, batu benye biko na connaissance tuko na nye ya Jean-Claude Mauridi saa hizi, tuko naleta batu biko na ma intelligence vile ya badani, tuko nabo saa hizi hapa.
Yeah.
So batu vraiment muendelee kujiabonner, mabipindi yetu tuendelea kuwa na kuya, muendelee kujiabonner kabisa ku Red Pro Media. Hii kipindi cha Info Roundup mtakiendelea kukifurahia sana. Sijui Dani.
Yeah, swali ya mwisho kidogo
Nami yani mimi nitauza swali kwa juu mimi nakuwa kama mtu wenye I'm around a solution driven. Maana nataka kuwa nikuwe na majibu, unaona?
Yeah.
Na tulikuwa na matatizo, sio tu tunakubali Kongo kuna matatizo, eh? Na kama tunasema tu matatizo, hatujasema solutions, hatutaenda fasi, sio?
Yeah.
Ndio nitauliza mkubwa Jean, ku government ya sasa tunakubali government ya Tshisekedi iko sasa, sio? Vitu gani venye unaweza ona wewe, sababu ba advice gani utaweza pana hata kwa juu hatujui nani ataona hii video, we don't know, hatujui utafika wapi, unaona, na wazo yako itaweza fika mbali na wana utilize, wanaifanyisha government yao.
Yeah.
Wewe unaona vitu gani vya muhimu sana venye government ya Tshisekedi inaweza fanya sahi ili make at least improvement au satisfy kama wewe?
Yes, na kwa kuongezea hivi kwamba niongeze kwenye hiyo swali hivi kwamba tu vijibu vitu kwa pamoja. La kumalizia katika maelezo ambayo utatoa ni kwamba je, 2023 tumchague Tshisekedi au tusimchague? Karibu sana mheshimiwa.
Naye.
Ndio, kwanza na swala la ndugu pale kusema kwamba ni kitu gani kinaweza kufanyika. Kitu mimi nitawaambia kwa kweli, nchi ya Kongo, nchi iko occupée. Nchi iko occupée, nasema kwamba kwanza rais mwenyewe tuko naye ni rais ambaye hakuchaguliwa. Ni rais ambaye amewekwa pale, walimuweka ili aendeleshe kukamilisha malengo ya nchi za kigeni, malengo ya ba occupants, malengo ya banani, malengo ambayo watu ambao wanataka waendelee kuiba mali ya nchi, na wakati wao wanaendelea kufaidika na Kongo inaendelea, raia wa Kongo wanaendelea kuumia. So sasa hivi kwanza tuko pays iko occupée na pays inabidi kwanza tuitoshe, tuilibere mwa ile état ya occupation, tufukuze wageni. Armée yetu iko infiltrée, wageni ndio wanajaa ndani. Serikali yetu iko na watu wenyewe wako incompetent na wako tu wanaendesha sababu wako wanafuata instructions kutoka Kigali, na Kigali wanafuata instructions kutoka Marekani.
Na ngoja kwanza, wale Umoja wa Mataifa, wale askari wa Umoja wa Mataifa bado wapo?
MONUSCO wapo.
MONUSCO bado wapo?
Hawatatoka
Oh, okay, endelea.
Umoja wa Mataifa bado wapo na hawataenda sehemu yoyote. Mpango ilikuwa ni kwamba waende. Sasa hivi kila mara tunakuwa tuna remarque akiwaambia waende ndio vita inaanza, inakuwa vigumu sana kusema tena wao waende. Tuliona Bintu huyo mama alienda tena Uganda kwenda kuongea na nani, na Museveni na kumpigia hata magoti. Tutaelewa kitu kinaendeka pale, nani MONUSCO haitaenda sehemu yoyote. Na kujibu kwa swala la 2023, tusitegemee kitu mu 2023 ndugu zangu. 2023 hakuna kitu itakuwa. Elections zenyewe zitakuwa pale kwanza.
Hakuna kitu manake nini? Hakutakuwa election.
Kwa sababu ngoja kwanza kidogo, nafikiria utajibia ndio, lakini kama tunaamini kwamba aliwekwa 2023 hawezi tena kuwekwa vile vile. Endelea, lakini nilikuwa na nani tu.
Sawa, ndio hapo nakwambia Hakuna sababu ya kutegemea I mean, 2023 kama kutakuwa chochote, sababu aliyewekwa mwingine naye tena atawekwa. Tulilialia hapa kuhusu nani process ya kuweka nani mwenyekiti wa CENI, tukaweka Kadima. Tuliona gisi Kadima aliwekwa ma circumstances za ajabu ajabu mpaka ikafika wanamweka kwa kinguvu bila kupata process.
Denis Kadima.
Baada ya hapo tuliona nani delegation kutoka Marekani, Spain, France wanaenda kumsalimia na kumpongeza na kumpa mkono. Kwa hiyo tayari tunajua kama ule nani Kadima yeye mwenyewe kwanza ni mtu wa UDPS, alikuwa mu UDPS South Africa na mtu wa UDPS, yeah.
Mais aliweza kurassurer population, anasema atatumika vraiment selon kazi yake.
No, yeye ni mtu déjà niko politisé. Atatumika tena hiyo wakati ni mtu wa UDPS. Maana atatumika kwa faida za UDPS. Kwa hiyo kumalizia nasema hivi, nchi iko occupée, kwanza tufukuze wageni. Tukishafukuza wageni ndio tutafanya election yenye itakuwa huru na yenye
Tutaweza wafukuza aje?
Dani anauliza tutafukuza wageni kivipi?
itainua maisha ya Wakongole.
Ah, yeah. Kwa hiyo tusha kila president anakuja ndio problem yoyote ile sema oh, nchi iko occupé na nini na external forces.
Occupé.
Sasa hiyo kufukuza hao tunawafukuza aje?
Yeah.
How?
Na kabla kwanza kidogo hujajibu pale, ni kwamba kipindi cha Mobutu hivi kulikuwa na hao waaskari tofauti tofauti pia. Ili
Basi sijui atatujibia.
naam.
Uko unafuata ma question yetu, n'est-ce pas?
Ndio. Okay. Nirudie kwenye anzia question ya Mobutu. Ndio, wakati wa Mobutu tulionaga tulikuwa na armée ambayo ilikuwa inaheshimiwa. Ni armée ambayo ilikuwa ikiitwa sehemu yote kwenda kusaidia, na tunajua mfano wa Rwanda, mfano wa Chad. Armée ilienda ikapigana sababu ni armée ilikuwa na discipline, watu walikuwa kwanza wanawekwa vizuri na wanalipwa vizuri na walikuwa wanachunguzwa vizuri. Lakini majeshi ya sasa hivi ndio tunajua Kongo tuko na swala la Wanyamulenge ambao ni Wakongomani vile vile, lakini inakuwa vigumu kuwaachanisha nani Mnyamulenge na nani
Na nani Mnyarwanda?
Rwanda.
Mnyarwanda.
Naam.
Kwa hiyo majeshi ya Rwanda inakuwa inavuka mipaka gisi inataka. Tunajua kama sisi wote wako mule watavala tu uniform na wanaingia mu armée. Kweli unafikiri armée mtaweza kupigana vita kweli? Muda wote wako pale, armée ni kitu wanaita intelligence. Armée wapigana kitu mabunduki, kuna kuwaka ile information ambayo inatakiwa utafute. Sasa ile wakati wote mnapanga mpango juu ya adui, tayari mule mule kati yenu kwa mtu ashaambia upande wa adui kwamba tutapiga sehemu fulani,
Diplomacy, yeah.
So
kwa hiyo tutapiga north nini, nendeni mkae sawa.
maana il faut restructurer armée yetu, les FARDC.
So il faut ku restructurer vraiment armée tena vikali sana.
Nani ili swala la Wanyamulenge, nitapenda kwamba kipindi kinachokuja tuipanue zaidi, tufunguke zaidi, kwa sababu nao pia ni mgogoro ambao uko mkali sana na una hisia sana, una hisia nyingi.
Tutaongelea mkipindi na kuja. Yeah. Yeah, tutaongelea mu
Lakini bado swali la Dani nafikiri hajalijibu kwamba aliuliza kwamba
Tutabatosha aje?
tutawatoa namna gani?
Yeah, hizo external force hizo tunasema ina
Yeah,
Ya, na sijui kama mlinielewa swali yangu.
maana hiyo
Mimi niliuliza hivi, kipindi kile cha Mobutu, eh? Hawa maaskari hawa UN sijui ma MONUSCO nani walikuaga Kongo au walianza kipindi gani?
Hapana, hapana.
akuwa vita.
Walianza kipindi cha Kabila, huyu Kabila mtoto.
Hapana, hakukuwa vita. Walikuja Kabila, no, Kabila Laurent Desire Kabila.
No, nini hapana, walikuwepo mu 1900 environ 1960 65 wakati kulikuwa na sécession Katangaise, wakati sécession Katangaise, yeah, Umoja wa Mataifa tena uliingiaka, yeah, na wakaacha kulikuwa wakafanya yenyewe walifanya, wakaacha nani, tukaacha nani Dag Hammarskjöld anakufia huko kwa sababu ya siasa ya nani ya CIA ya Marekani.
Wakati ya 94 kulikuwaka, oh, 65, oh, ya, zamani. Wewe, ya. Mais balikuyaka na bakarudi, ni kweli. Sasa. Wewe. Wewe.
Ya tena walikuwa kweli walikujaga wakaenda tafuta kumaliza fujo. Wakati wenyewe tunasema walikuja kumaliza fujo, lakini kwa uhakika, na niko na kitabu ambacho nilikisoma kuhusu hiyo hali, na tukipata nafasi nitakizungumzia.
Yeah, okay.
Walikuja kweli, hawakuja hata kumaliza fujo, walikuja njoo kuua na kuacha na mtoa Lumumba, alafu watie mtu wao wenyewe wanataka, njoo wakati waliacha wanamsimamisha Mobutu, Mobutu akaendelea na mipango yao ya guerre froide.
Wow. Yeah, alors
So kwa swala la ndugu Dani, kwa question ya ndugu Dani, kwa tutawatosha wageni namna gani? Ni kubadilisha jeshi letu. Jeshi letu linajaa na watu ambao sio Wakongomani na wako pa patriots. Yeah. Ni kurestructure army na kuangalia ambao wote hatuwaaminie wasikae kwenye mipaka, tuwatie katikati ya nchi. Tujiulize kwa nini Wanyamulenge wanakataa kwenda kufanya kazi nani upande wa West Bandundu Kasai, kwa nini hawaendi huko? Kwa nini wanabakia mipakani wakati rais hana sehemu, yani jeshi hana sehemu, arme mtu wa mwiko mwa arme iko pre kwenda kila fasi yoyote kwenye wanamdeploy.
Kwa hiyo inabidi ku restructure army
Okay.
Restructure.
yetu na kutia uaminifu na kujenga kabisa army yenye iko nguvu na intelligence service ambayo inaaminika.
Mais ile armée kuijenga, il faut batoto baingie mukijeshi. Kama batoto baingie mukijeshi, tutakuwa na armée ya jeshi.
Kitu ambacho yani ile process kufanyika ni kitu ambacho tunaona kwamba Tshisekedi hana uwezo wa kufanya hivyo.
Kwa nini hana uwezo? Ana uwezo. Ndio, hana uwezo sababu hakuja, hana malengo ya kutengeneza ile nchi. Anakuja kuendelesha mipango ambayo tuko mcontinuité kwenye Kabila aliachia, ndio kwenye Felix anaendeleshea.
So yeah, dans une minute, dans une minute, Jean-Claude, est-ce que unaweza basi kurépondre question ya balikuposer Elvis, pourquoi pas tusimvote Félix en 2023?
Na kwenye Felix Kabila alikuwa Kweli ndugu yangu, tutamvote Felix mu 2023 juu ametuonesha vitu gani. Ona tayari mu miaka 3 hakuna kitu kinaendelea. Sociale ya watu, maisha ya watu haijabadilika. Mishahara ya wafanyakazi hakuna mishahara. Ona tu kuleta tu samaki 27,000 toni ya samaki kuzitoa Namibia kuziingiza Mkongo, kitu kadogo kama samaki mnashindwa kuzisafirisha, mtaweza nini? Tayari samaki walizilipia milioni karibuni 5, na ikifika mwisho wa mwezi kama hawajaenda kuzivuna hizo samaki
Nasikia banaanza kubambia bo peke baende baroe hizo samaki mu maji, sio tena kuwapatia samaki comme samaki, mais il faut baende baroe.
na watashindwa sababu délai nafika na wajaziroa, maana yake tunapoteza ile mamilioni ambayo walilipa.
Wow.
Pamoja na kuwa kufuatana na urafiki kati ya Namibia na Congo, wanaweza wakapatia nafasi nyingine mwishoni mwa mwaka tena mwaka kesho, lakini tayari inatuonesha ile nchi huko faiblesse. Kila kitu tuko tunaona ni madétournement, détournement hapa, détournement hapa, détournement hapa, maana ni nchi tu ya madétournement, hakuna kenye kinaendelea kuonyesha kwamba tumpatie Felix tena chance atuongoze.
Ma détournement. So juu ile ma détournement na masosiali ya batu hakuna lazima kupatia.
Hawezi, ameshaonesha kama iko incompetent.
En tout cas.
Asante sana jamani, dakika zetu zimetutupa sana na ni vizuri zaidi tuko tunaheshimu dakika kwa sababu ya kuwafanya wasikilizaji wasichoke.
En tout cas. Yeah.
Tunaimani, tunajua kwamba mnapenda kufuatilia vipindi hivi, lakini ni vizuri kwa sababu tu tunaheshimu muda ili kwamba tuna mambo mengi bado, kama mnavyosikia hapa tumekatakata vitu vingi. Inabidi wakati mwingine kwamba tu tunakuja tuna topic moja kwamba leo tunazungumzia hiki kwa sababu ndo tuwe na uwanja mpana wa kuzungumza.
Na nitausema juu ya Jean-Claude.
Na
En tout cas, Jean-Claude, merci sana, na mimi najua hii ni première fois unatuhonorer na najua itakuwa ya mwisho. Please endelea kuya mu mabipindi yetu, tutaendelea kukuitaita na kesho d'ailleurs nadhani President Felix Tshisekedi eko na nani, eko na atasema ku pays, I mean, juu ya sijui situation ya pays n'importe quoi atasema. So fuatilia, alors tutakia kubiongelea tena mu kipindi chetu cha kufuata.
nani Saturday.
Ya nami nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunialika. Sasa nasema ndio mara ya kwanza nakuja kwenye kipindi na nimefurahi sana, na kweli sasa ndugu amesema tukiwa na topic moja tutakuwa tumemaliza.
Naam.
Niliona tukimaliza topic ya Kamerhe na naweza penda
Yeah.
Yeah.
hata tuirudilie. Basi mimi niko tayari kwa kweli. Nashukuru sana kwa kunipatia hiyo heshima, kwa kunialika kwenye program yenu. Asante sana na asante sana kwa ambao wanatusikiliza na
En tout cas, merci sana Jean-Claude. Salimia
Yeah,
tutaendelea
batu bote pale.
tunashukuru sana. Yep.
kufanya kazi.
Yes.
Bye Jean-Claude.
Asante sana ndugu yangu kwa wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Naam. Yes, alikuwa ni ndugu yetu Jean-Claude akiwa maeneo ya Texas, Texas Dallas, ile jina lingine waga nashindwa kuitamka.
Nairobi. Texas, Dallas. Fort Worth.
What?
Yeah.
Yes, jamani, kama kuna la kumalizia malizia ambalo tunaweza kumalizia licha kwa dakika zimeshatutupa, lakini karibuni kwa ajili ya kuzungumza.
Yeah, mi neno moja tu nasema ni hizi ni opinion zetu na all of us tunataka nchi yetu endelee na nchi yetu tuna understand kama tuko na matatizo, sio?
Yeah. Yes.
Na any opinion is welcomed as long as it's respectful ku wengine, unaona?
Yeah.
Na kama uko na kitu cha kusema, uko na kitu cha kujenga kenye unaona kitaweza saidia nchi ya Congo, please kuja na uongezee kui yenye mkubwa bosi alisema, mkubwa Jean Claude alisema na president naye ule alikuwa hapa jana naye alisema. Kwa jinsi wote together tutaweza achieve something. Yeah.
Yeah, ile ni kweli vraiment, na mita ongelea na taendelea tu kusisitiza sana sana batu mwendelee kujiabonner ku Red Pro Media.
Yeah.
En tout cas itatusaidia sana, na mwendelee kucommenter, mfanye macommentaire yetu mnapenda.
Yes.
Comme ça ile macommentaire yenu ndio tutajua ni kitu gani vraiment kenye mnataka tuko tunaongelea, na c'est il faut kuendelea kukumbuka ni juu ya Congo. Na mimi nafurahi kisi Daniel alisema kwa heshima na upendo wa pays yetu, en tout cas tutaendelea kwa pamoja. Asante.
Yeah, na la kumalizia labda ni wakumbushe watu kwamba Hatufanyi kwa ajili ya kuleta mgawanyiko katika nchi ya Congo, kwamba tena tuanze kupandikiza chuki, kwa sababu tunajua kweli kwamba katika hiyo nchi ya Congo kuna chuki nyingi sana, kuna makundi mengi, kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kwamba vitu vimevurugika. Hata katika nyumba tu, baba na mama na watoto, kunapokuwa kuna usalama, unajikutaga familia inakuwa mama ana mtazamo fulani, baba ana mtazamo fulani, watoto wana mtazamo fulani. Kwa hiyo tunaelewa kwamba hali ilivyo katika nchi ya Congo, na tunafanya haya si tena kwa ajili ya kuendelea kuchochea kwamba hali ziwe mbaya, lakini tunaongea kwa lengo la kutaka kuangalia ni nini ambacho tunaweza kukifanya. Sisi nafikiri tunaamini kwamba hata kama rais ndo anaongoza nchi, lakini sisi wananchi nao pia tunatakiwa kuwa na pati kubwa sana ya kuisaidia Congo, ya kuisaidia nchi, kwa sababu wengi wetu kwanza tumeshakuwa kama vile tumeitupa ile nchi, especially sisi ambao tuko huko nje, ni kama vile ile nchi bana ishaka nichosha, ishaka nichosha. Lakini ukiangalia manchi zingine, watu wa manchi zingine ni kama vile bado wana mapenzi na nchi yao na
Patriotism ndio wanaita.
yes.
Hatuna sisi wa Afrika tuna lack hiyo patriotism, hiyo pendo ya nchi yetu.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli.
We are tribal ama me before the country.
Yeah.
Whereas wa nchi zingine kama America, it's country before you.
Yeah.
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 So unaona, kwa hiyo hayo yote tukiyafanya nafikiri itasaidia zaidi. Asante sana kwa muda wako, na tutazidi tena kuwasiliana kwa wakati mwingine, na tutakutana next week kwa ajili ya kuendelea.
Next week karibuni tena.
Monday to Friday unajua ni kazi za kawaida, kwa hiyo tutakuwa tuna kipindi cha Roundup kitarudia tena Saturday, lakini Monday to Friday kuna vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinakujia, vya vipindi vingine vingine.
Yeah.
Tutakuwa tunaendelea kupatia update ya nchi jinsi inavyoendelea mpaka pale utakapokutana on Friday hivi kwamba on Saturday hivi kwamba tuwe sasa na point zaidi ambayo tunataka kuzungumzia kulingana na matukio ambayo yalitokea. Hadi kwa wakati mwingine, asante sana ndugu zangu.
Yeah, tunashukuru.
Bye.
Naam.